Hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi huu wa 5 mwaka 2018. Basi ndio wakati tunaanza taarifa zetu za leo mashinani, ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ikiwemo ule mkutano wa chama cha ODM katika maeneo ya Nakuru pale kaunti ya Nakuru, Naivasha, Elementaita, nikisema tu kwa ufasaha mtazamaji, taarifa ambazo tunazidi kufuatilia pale na mwanahabari wetu Jeff Kirui mtazamaji, ambapo tunazidi kuzifuatilia na atakuwa anatuletea mengi zaidi ya ni yapi ambayo chama cha ODM kimeweza kuzungumzia na hasa kuhusiana na kiongozi wao ama kinara wao Raila Odinga. Mtazamaji, taarifa ambazo Jeff Kirui atakuwa anatuletea. Vile vile tuko naye Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa, atakuwa anazungumzia masuala ya mafuriko katika maeneo hayo. Kaunti ya Garissa ikiwa kaunti mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi na mafuriko mtazamaji, swala ambalo tulikuwa tukiliangazia siku ya jana. Na hivyo basi Hamza Yusuf atakuwa anatupa mengi zaidi kuhusiana nayo masuala. Na kando na hawa wawili mtazamaji, ni kuwa tuna mengine mengi ambayo tumekuandalia katika taarifa zetu za leo mashinani mtazamaji. Lakini kwanza kabisa basi hebu tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru pale maeneo ya Naivasha, ambapo chama cha ODM kipo kwenye mkutano wa kupanga mikakati ya chama hicho pamoja na kutathmini mkondo wa kuchukua kwenye masuala ya kitaifa. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga yuko kwenye ukuruba wa kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta, uhusiano ambao umebadili mkondo wa siasa za humu nchini tangu wawili hao wasalimiane hadharani na kuamua kuzika tofauti baina yao. Bila shaka Raila anatazamiwa kutumia mkutano huo wa Naivasha kuwafahamisha wajumbe wa chama kuhusu hatma ya chama cha ODM mtazamaji, katika siasa za mwaka 2022. Hebu sasa tunaungana naye Jeff Kirui ambaye kwa sasa yuko Naivasha na amejiandaa na mahojiano fupi akiwa na mbunge wa Shinyalu Justus Kizito na Thomas Mwandegu, mbunge wa zamani wa Wundanyi. Kwako Jeff, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Naam, asante sana. Ni kama ulivyosema ni kwamba huu ni mkutano wa kamati ya utendakazi, kamati ya kitaifa ya utendakazi wa chama cha ODM. Dakika chache zilizopita, kama dakika 3 hivi, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kuwasili na hivi sasa mkutano unatarajiwa kuanza wakati wowote kutoka sasa. Aliandamana na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye ni naibu kinara wake, na hivi sasa anajiunga na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Wundanyi Thomas Mwadeghu ambaye pia ni mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM kuweza kutuelezea tu kuhusiana na mkutano huu wa leo. Karibu sana mheshimiwa KTN News. Malengo ya mkutano huu wa leo ni yapi haswa?
Malengo ya mkutano wa leo kwanza ni kuleta wale wenzetu ambao walichukua nyadhifa mbalimbali katika chama, waelezwe malengo ya chama na majukumu yao, ama tushamaliza hivi sasa. Alafu tuendelee tuangazie vile chama kitakavyoendelea mbele, tukiangalia kwa kuna mambo mengi yamegeuka hivi karibuni, mmoja wao akiwa ni handshake. Sisi kama chama tumejiweka namna gani, tunaangalia namna gani kufika mashinani, tueleze wananchi nini kinachoendelea, tueleze wananchi tutaletaje watu wa Kenya pamoja. Wajua kulikuwa kuna tarafuku, watu walikuwa wametengana kwa sababu ya shughuli za kampeni zilivyokuwako, watu walienda mbalimbali. Kwa hivyo tunataka kutumia nafasi kama chama tuweze kuleta watu wa nchi ya Kenya pamoja, washikane pamoja, waungane pamoja, tuangalie ni vipi tutaweza kujenga nchi ikiwa imeshikana. Maana kama unajua hapo awali tulikuwa tumeenda sambamba tu, kila mmoja alikuwa amechukua mkondo wake, lakini tumeona haitatupeleka mbali. Tunahitaji kuiana, kupozana. Watu walikuwa wameumia roho, watu walikuwa wameumia vile mambo yalivyofanywa. Kwa hivyo ni njia gani tutatumia kama chama kuhakikisha pale watu wameumia tumewaponya, pale watu wamekasirika ghadhabu imepungua, na vile viongozi wameshikana, tutaendaje huku tukiangalia kuwa tuko na majukumu ya kuangalia kuwa nchi inaendeshwa kwa misingi ya uwiano na misingi ya kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake.
Na kuhusiana na hilo, baadhi ya vyama tanzu ndani ya muungano wa NASA, Ford Kenya, Wiper na pia ANC wametuhumu chama cha ODM kwamba kinawadhulumu kutokana na hali kwamba chama cha ODM kina idadi kubwa bungeni. Sijui pia hilo linaweza kutarajiwa hii leo.
Wajua, katika kila familia lazima kuwa Vijana, watoto ndani ya nyumba watakwaruzana kwa sababu moja au nyingine. Hilo tutaweza kuliangazia na tuseme ni wapi ndugu zetu wanaona tunawafinyilia. Je, ni hisia walizonazo ama kuna ukweli? Na kwa sababu ndugu zetu, tutafute mbinu ni vipi tunaweza kushikana tukaondoa huo wasiwasi ulioko kati yao ili tuendelee na wao pamoja. Hatutaki kutupa mtu yote nje, wala hatungependa kila mtu aende zake, lakini hata umeona mkubwa wetu wa chama ameendelea kuwaashia, kuambia njoni na ndugu zangu tufanye kazi pamoja. Hatuna shida na wenzetu, tuko pamoja na tutatafuta mbinu ambayo itaweza kutusaidia tuweze kushikamana na wao, twende pamoja ili tuangalie kuwa nchi inaendeshwa kikamilifu kulingana na mujibu wa katiba.
Na swali langu la mwisho kwako mheshimiwa, kumekuwa na hoja kuhusiana na siasa za mwaka 2022. Baadhi ya wabunge kutoka upande wa ODM wakisema kwamba Raila atakuwa debeni. Sijui haya ni baadhi ya mazungumzo yanatarajiwa hii leo.
La, sitarajii kuwa tutaingia katika hiyo ajenda ama hiyo maana, kwa sababu yeye mwenyewe amekuja akasema haja yake anataka kuangalia nchi inaendeshwa namna gani. Kwa hivyo sitarajii kuwa tutaanza kuzungumzia jambo hilo. Kwetu halichukui msingi wote kwa hivi sasa. Tunataka tuone nchi inaendeshwa namna gani.
Naam, Nick, labda pia niweze kuzungumza na mbunge wa Shinyalu Justus aweze tu kueleza pia kuhusiana na matarajio na pia malengo na madhumuni ya mkutano wa kamati hii ya utendakazi wa kitaifa chama cha ODM. Mheshimiwa, kumekuwa na hoja ya kubadilisha katiba. Tumeona kwamba upande wa upinzani umekuwa ukishinikiza mabadiliko haya, upande wa serikali umepinga, hususan upande wa naibu rais William Ruto. Sijui chama cha ODM msimamo wake ni upi haswa?
Msimamo wa chama cha ODM ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya wanataka nini na wanahusishwa katika uongozi wa nchi. Na hilo ndio swala kubwa, kwamba hatutaki jamii moja ama nyingine iachwe nje. Tunataka katiba ambayo itahusisha kila mtu. Kama unavyojua kwamba katiba hii tulitengeneza jinsi tulivyotengeneza, lakini ukweli ni kwamba katiba hii bado ina mpomoko, kwamba kuna sheria ambazo zina hitilafu sana, haswa katika zile sheria za uchaguzi. Kama unavyoona kwamba mtu aweza kushinda kura mwingine akamwibia na kadhalika. Kila mara baada ya kura tunakuwa na mapigano kinzani, watu wanapigana, wengine wanaenda kotini na mambo kama yale. Yamaanisha kwamba hatujakuwa na imani katika sheria zinazosimamia mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya itatubidi tutizame katika katiba tena, tujaribu kuzikarabati, kuziboresha na kuzirekebisha. Kama unavyojua katiba hii ni katiba iliyotengenezwa na wananchi, na kila wakati unapotengeneza kitu, kesho unataka kutengeneza bora zaidi, na kwamba unapotumia katiba ndio utaona mahali kuna kasoro, kuna itilafu bahali mahala fulani na kadhalika, ndio tuweze kuirekebisha ili iweze kutosheleza mahitaji ya Wakenya. Muhimu ni Wakenya, na katiba ndicho kiongozi, ndio mwongozo unaotuelekeza sisi. Kwa hivyo lazima tuiangalie vizuri, tuiangalie na tuweze kujua tuende wapi. Sisi katika kama chama cha ODM, sisi tuko tayari kabisa kushirikiana na Wakenya wengine ambao wanajua ni wengi ambao wanataka kuangalia ile katiba. Na nataka kukosoa kidogo, sio hata serikali kuu ambayo inatawala saa hii. Nafikiri kuna watu wengi sana ndani ya serikali ambao ni marafiki zetu ambao pia wangependa katiba ile itekelezwe. Kwa hivyo tunataka tutengeneze sheria ambazo tunaweza kuziamini mikononi mwa maadui zetu. Sio nataka nitengeneze sheria mimi ambayo ndaiamini ikiwa mikononi mwa maadui wetu. Maana sheria, unajua sheria ni msumeno ukata mbele na nyuma. Kwa hivyo iwapo kuna mtu anapinga sheria hiyo, basi ni mtu ambaye ana mawazo kombo kidogo. Kwa hivyo lazima ajiangalie, ajipige msasa akili yake, ajue kwamba Kenya hii ni yetu wote na ni lazima sisi tuunde katiba ambayo sheria ambazo tutatosheleza na kufanya Kenya iwe na utawala ambao utamfikia kabila yoyote. Tunataka kabila zote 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 katika Kenya hii, jamii zote zihusishwe katika utawala, ndio tuweze kuwa na muamano na mshikano wa kitaifa.
Na kumekuwa na swala pia kuhusiana na kwamba tume iliyotwikwa jukumu la kuandaa chaguzi humu nchini, tume ya IEBC, imekuwa ikikumbwa na misukosuko. Sijui itakuwaje basi tukiangalia kwamba tunaelekea kwenye msimu ambao huenda tukawa na kura ya maoni.
Na yategemea, wajua, utajua kwamba ile jopo la uchaguzi ambalo lililopo kwa sasa lina mambo yake, naona linakinzana, walihusika katika mambo mbaya, na hiyo inatokana na sheria mbaya ambayo walikuwa nayo. Lakini sisi mradi baba amekubaliana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nasema rais wetu Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wakisikizana, watu wanaweza kukaa chini wakasikizana kutengeneza hata ile jopo lingine ambalo linaweza kusimamia uchaguzi na tuweze kufanya lile, mradi tu Wakenya wakubaliane wote. Wakenya wakubaliana na uwezo ambao wanaweza tena kuunda jopo lao linaloweza kusimamia uchaguzi. No.
Swali langu la mwisho, je, labda huenda kwamba baadhi ya vigezo ambavyo vilizungumziwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ni kuhusiana na kubadilisha katiba kwenye mkutano wao?
Kuna vigezo vingi ambavyo vimezungumziwa na nafikiri tutakuja kuelezewa baadaye. Nafikiri ni vingi walivyozungumzia, lakini wingi wa vigezo hivyo ni kwamba lazima kuboresha mahusiano katika nchi yetu ya Kenya. Swala muhimu ni kwamba binadamu, kama unavyojua katika Kiingereza tunasema kwamba service to humanity is service to God, kwamba lazima tuangalie mwananchi Mkenya anayepiga kura yuataka nini. Kwa hivyo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kuja pamoja ni kwa minajili ya kuboresha maisha na mahusiano mema kati ya wananchi, kati ya raia yule Wanjiku na wale wengine kule chini, waweze kusikia kwamba uongozi ni wao na waweze kujua kwamba wao wanahusishwa katika uongozi ule.
Naam, Nick, haya ni baadhi ya maoni kutoka baadhi ya wabunge ambao niweze kuzungumza nao. Kumbuka kwamba awali niliweza kuarifu kuwa kinara wa chama Raila Odinga amewasili akiandamana na naibu wake gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, na tunatarajia wakati wowote kutoka sasa mkutano utakuwa unaendelea, na baadaye kidogo tutaweza kujulishwa ama kujuzwa maafikiano ya mkutano huu. Kumbuka ni mkutano wa kwanza tangu Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kukutana na kuamua kuwafikia kuzika tofauti zao za kisiasa, ilmradi kuwaleta Wakenya pamoja, uwiano, maridhiano na utangamano. Na hii leo basi haya ni baadhi ya majibu kuhusiana na mkutano ule wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Baadhi ya wabunge na washikadau wa chama cha ODM wanatarajia kupata taarifa kamili kutoka kwa kinara wao Raila Odinga kuhusiana na hilo. Sisi kama KTN News tutakuwa hapo kukujuza yale yote yatakayojiri kutoka mkutano huu wa NEC wa chama cha ODM. Nick, kwako studioni.
Naam, asante sana Jeff Kirui, lakini kabla nikuachie uondoke, tumeona kwamba Raila Odinga tayari amewasili pale tayari kwa huu mkutano, na kando na ile salamu yake na Rais Uhuru Kenyatta ambayo labda huenda tukajua ni yapi ambayo alijiri kati ya ule mkutano wa hawa viongozi wawili, ni mambo mengine yapi ambayo tunasubiri kwamba yatatokana na huu mkutano wa siku ya leo?
Hawa watu walinizimia simu.
Naam, mtazamaji, hayo ni majibu ambayo tutakuwa tunapata baadaye kutoka kwake Jeff Kirui, mtazamaji, kutoka maeneo ya Naivasha pale kuhusiana na mkutano wa NEC ama mtazamaji, the Executive Council ya chama cha ODM kutoka maeneo ya Naivasha, ambapo anakongamana sasa hivi pamoja na kiongozi wao ambaye ni Raila Odinga, majibu ambayo tutayapata baadaye kabla ya kukamilisha taarifa zetu. Tukisonga mbele mtazamaji, tunaelekea sasa katika kaunti ya Garissa, maeneo ya Kuno pale ambapo tuko naye mwanahabari wetu Hamza Yusuf, mtazamaji, ambaye atakuwa anazungumzia maswala ya mafuriko katika kaunti ya Garissa ambayo yameweza kuathiri maeneo mengi mtazamaji, lakini naarifiwa kuwa bado Hamza Yusuf hatuna picha yake, lakini mtazamaji, ni maswala ambayo tutakuwa tunafuatilia baadaye naye Hamza Yusuf. Tukisonga mbele ni kuwa kinyume na taarifa ya awali kwamba shughuli za mgomo zingerejelewa katika chuo kikuu cha Kenyatta, wahadhiri na wafanyikazi wa chuo hicho chini ya muungano wa UASU na KUSU wameshikilia kwamba kamwe hatositisha mgomo huo na serikali itoe pendekezo mbadala na mkataba wa CBA mwaka 2017 hadi mwaka 2021.
Jumatatu ilitarajiwa kuwa siku ya masomo kurejelewa katika chuo kikuu cha Kenyatta kufuatia taarifa ya juma lililopita iliyowaagiza wanafunzi na wahadhiri warejee chuoni juma hili. Ingawa taarifa za mapema zilidai masomo yalikuwa yanaendelea chuoni Kenyatta, juhudi zetu za kutaka kuingia chuoni ili kubaini mambo ilivyokuwa zilizuiwa na walinzi langoni waliotuarifu kwamba walikuwa na maagizo ya kutoruhusu wanahabari chuoni humo. Muda mfupi baadaye, wafanyikazi chuoni humo chini ya vyama vya KUSU na UASU wakaibuka kwa nyimbo na densi, lakini miondoko yao haikudumu, wakatawanywa kwa vitoa machozi.
To condemn with the strongest terms possible the militarization of the university. A lot of police are now stationed in the university, and you can see what has happened here at the gate. They have tear gassed us and shot at us.
And Kenyatta University cannot pretend that they'll use force to take lecturers to classes.
Lakini katika hatua inayoibua maswali mengi kuhusu mpango na shughuli za usimamizi wa chuo cha Kenyatta, picha hizi ziliibuka zikiwa na malengo ya kutoa ujumbe eti masomo yanaendelea. Hata hivyo, uhalali wa picha hizi ni wa kutilia shaka. Kwa mfano, haijabainika ni za lini, na kama kweli masomo yalikuwa yakiendelea jinsi ilivyodaiwa, mbona wanahabari wakazuia kuingia chuoni na kujipigia picha zao? Baadhi ya viongozi wa wanafunzi tuliosema nao walithibitisha kwamba hapakuwepo shughuli zozote, kwani wahadhiri hawakuwepo.
The strike in KU is still on. You can see they have not allowed you, the members of the press, to go inside so that you can see the empty classes. The classes have not taken off, and it will be a lie to say that teaching is going on at Kenyatta University.
Ni zaidi ya miezi miwili tangu wahadhiri walipoanza mgomo, na kwa siku 68 zaidi ya wanafunzi 600,000 katika vyuo vikuu vya umma 31 hawajasoma. Ingawa mkutano ulistahili kuandaliwa baina ya maafisa wa UASU na KUSU na Wizara ya Elimu ili kujadili mwelekeo, ipo hofu kwamba mgomo huu huenda ukadumu zaidi kuliko ulivyotarajiwa. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, basi tunarejelea taarifa ambayo nimekuarifu kutoka kaunti ya Garissa ambapo tuko na mwenzangu Hamza Yusuf katika maeneo ya Kuno akizungumzia athari za mafuriko ambayo yamekuwa akishuhudiwa maeneo yale. Hamza, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Hebu taarifa mengi zaidi, manake kaunti ya Garissa imekuwa mojawapo wa kaunti ambazo zimeathirika zaidi na haya mafuriko.
Asante sana mwenzangu Wambua, ulivyosema ni kweli. Kaunti ya Garissa na Tana River ama maeneo ambayo yanapakana na kaunti ya Garissa yameshuhudia mafuriko kubwa sana siku za hivi karibuni, mafuriko ambayo bila shaka imeweza kusababisha hasara kubwa kwa jamii ambao wanaishi katika eneo hili. Wengi wameweza kusombwa na maji na waliweza kutoroka manyumba zao ama nyumba zao kutoka kaunti ya Garissa ama maeneo ambapo ziko viungani mwa mto Tana, hususan eneo ambalo limeweza kuathirika pakubwa ni eneo la Bulaiftin na eneo ambazo ziko karibu kando kando mwa mto Tana. Na sasa niko katika eneo la Kuno, sehemu ambayo bila shaka imeweza kupata hasara kubwa. Mashamba kwa sasa wenyeji ama wale ambao ni wakulima kwa sasa hawaendi kulima tena kwa sababu mabomba ya kurusha maji ama engine kama sita hivi zimeweza kusombwa na maji, na wanasema hasara ambao wameweza kupata kwa sasa ni takriban milioni 100, na bila shaka ni hasara kubwa sana, na wanaomba yeyote ambaye anaweza kusaidia kuweza kufika hapa. Nyuma yangu ni takriban wamama 50 au 60 hivi. Wote hawa unavyoona Wambua ni watu ambao wameweza kusema kwamba wanapitia tatizo la kupata maji katika sehemu hii. Kwa sasa mto Tana haiwezi nywika ama maji ambayo inatoka mto Tana wanasema kwamba inaweza kusababisha hata makurupuko wa magonjwa, na kwa sasa kwa siku 10 hivi wameweza kukaa katika eneo hili wakisubiri usaidizi wowote kutoka serikali ya kaunti ya Garissa au hata kutoka serikali kuu. Na hivyo basi malalamishi si maji pekee. Wanasema kwamba hata katika hospitali ya eneo hili la Kuno hakuna matibabu kwa sasa. Wanasema hakuna wahudumu wa afya katika eneo hili. Wacha tuweze kuzungumza na mmoja wa jamaa ambaye ameweza kuchota maji na wacha tuulize kama anaweza tumia maji hii. Labda ukisongea karibu kwenye KTN News, labda tueleze shida ya maji inatokana na nini, ama eneo hili la Kuno limekuwa na shida ya maji kwa muda ipi? Songa ukisongea mbele kidogo.
Dhibaatada biyaha inoo geysa ngumu.
Kiswahili kama unaweza ongea.
Swahili ni ngumu sana, lakini shida ya maji ni mingi sana, imeletanga shida mingi.
Jaribu.
Hakuna shamba kwanza, na shida ingine ni baada ya mtoni na mashini, injini ya mashini hakuna. Sasa maji imeenda mahali ya kushoto, mahali mbali, iko na manyasi mingi, hakuna mahali ya tabita, hakuna mahali tabita makareta, iko shida mingi. Na sasa hiyo maji ni mahali mpaka kilomita 3, na wakati imeshota tena mimi iko meumwa sana pneumonia. Shida yetu ni mingi sana, na wanawake hii yote ni hakuna maji sasa. Shida yetu ni mingi. Na tena shida ingine, watoto ya shule imetoka mahali mbali sana, wakati imekuja hakuna kitu nakunya. Watoto wametoka mahali yao, shida yetu ni hiyo. Sasa mimi nimekata hapa.
Na labda umesema kwamba afya yako kidogo hausikii, labda unasikia hali yako si mzuri. Tunaambiwa kwamba hali ya hospitali katika eneo hili ni mbaya. Labda tueleze, labda kuna daktari ambaye katika hospitali anawahudumia kitu kama kile, ama muuguzi wote anawahudumia?
Shida ya hospitali hiko na daktari ni moja, na wakati yeye amekaa hiko shida mingi, dawa ni kidogo kwanza, na malaria hawezi pata sisi kwetu, ni malaria ni ngumu kupatikana, malaria ni ngumu, na dawa ya lemoni inaweza pata, lakini sasa hakuna daktari. Kama angekuja anaweza pata daktari dawa, na sasa hakuna daktari, sasa hakuna daktari.
Sawa sawa, unavyoona ameweza kutumia labda punda kuweza kusaidia kuleta maji na labda huenda akauza maji zingine ndio aweze kupata mapato ya kila siku. Labda dada, tueleze, na karibu kwenye KTN News, tuelezee hali ambayo mnapitia wenyeji wa Kuno kwa sasa. Mafuriko yamekuwepo, kuna wale wanasema wameweza kugonjeka kwa sababu ya kutokana na labda kunywa maji chafu. Hebu tupatie kisa hii, labda tuelezee kidogo.
Tuko na shida mingi ya maji, hatuna maji. Tulikuwa na mashine mbili ya maji ya wanatumia watu ya nyumbani, yote imeenda, nyumba ya mashine imeenda. Ilikuwa 6 mashini, nne ni ya tatu ni ya shamba, mbili ni ya town, yote imeenda. Sasa tunataka usaidizi ya maji, hatuna maji. Tunashota maji ya laga, tena ni kilomita 5 ndo tunaenda kushota maji kuvuruta hiyo jargan. Sasa naye watoto wamepata diarrhea, tuko na shida mingi. Tunataka serikali ndo haku tusaidia, kuna mzee alikuwa anatusaidia. Sasa tunataka usaidizi ya serikali atusaidie, tuko na shida mingi ya maji, ya afya.
Okay.
Daktari ni moja, tunataka atuletee serikali daktari mwingine, tunataka hiyo. Hospitali naye hakuna maternity, tuko na shida mingi ya
Labda wamama wanajifungua kwa njia ipi? Kwa sababu kuna yule mama Waswahili wanasema mkunga ama mama wa kuzalisha, mnatumia mama huyo kama huyo kwa sasa. Wamama wanajifungua vipi katika sehemu hii ya Kuno?
hakuna maternity, hakuna daktari anasalisha wanawake, anasaidia wamama wao ndo wanasaidiana, sisi ndo tunasaidiana kwa mambo ya kusalisha. Na hakuna kitanda ya maternity, hatuna room maternity, tuko na shida mingi ya hospitali upande hii.
Asante sana. Bila shaka wamama, labda kama tunaweza ongea na mwalimu hapa kidogo. Mwalimu, kama unaweza tuongelesha, ndio hali ilivyo katika eneo hili kwa sasa. Wamama wanapitia tatizo kubwa sana katika sehemu hii na hivyo basi wanasema kwamba hawapati matibabu katika hospitali na wanazalishwa na wakunga ama wamama wa kitamaduni. Labda wacha tuulize kama mwalimu mkuu ameweza kufungua shule katika sehemu hii. Shule nyingi za maeneo ya kaskazini hazijafunguliwa kwa sababu ya mafuriko, lakini eneo hili la Kuno, wacha tuweze kuuliza mwalimu, kama unaweza karibia kidogo tueleze, karibu kwenye KTN News, na labda shule zimefunguliwa kwa sasa ama iko vipi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdifatah Mohamed, mwalimu mkuu katika shule ya msingi wa Kuno. Kwa hakika tulikuwa na shida kubwa tangu tulipata mvua. Kufungua shule imekuwa shida kubwa kabisa kwa sababu ya mfuriko. Tangu tulifungua shule tarehe 30 mpaka leo hatuna maji, na shule ni boarding, na tuko tayari saa hizi kama kuna maji tunataka kufunga shule kabisa kwa sababu ya ukosefu wa maji, kwa sababu hatuwezi endelea na masomo kama shule haina maji. Maji ni uhai, maji ni uhai kabisa. Jana, juzi na wiki tuliyopita yote tulikuwa tunatafuta maji kwa kila njia, lakini tumekosa kabisa. Jana ingekuwa mzuri hata tuende kwa shule tuangalie vile tunapata maji. Tulichimba kisima kidogo katika shule, na vile tunachimba hiyo kisima na tunapata maji, ndio ingekuwa mzuri tuone vile hiyo maji inakaa. Shule kama shule ni boarding, inatakikana watoto wapikiwe chakula. Mpaka sasa watoto hawajapikiwa chakula na hakuna kitu.
Asante sana, huyo ni mwalimu mkuu. Wacha tuzungumze na chifu wa sehemu hii ambaye anajulikana kama Murshid. Labda chifu, karibu kwenye KTN News, tuelezee kwa nini mji huu umesahaulika? Wewe ndio kiongozi wa serikali ama msimamizi wa serikali katika sehemu hii. Kwa nini mji wa Kuno labda umesahaulika na serikali kuu? Hakuna maji, hakuna hospitali. Labda unawaambia nini wenyeji wakikuuliza maswali kama haya?
Nawashukuru vile umenikaribisha. Hii town haijasahau kitambo. Ilikuwa iko na maji, ilikuwa na ball mbili, ilikuwa na engine mbili, ilikuwa na shamba engine tatu. Ni wakati huu ndio mnajua vile hali iko kwa hii mto imeharibu kila mahali. Zamani ilikuwa namba 1 kwanza sub county Balambala, Kuno ndio ulikuwa unaongoza maji. Uliona vile tangi hii kubwa ilikuwa imejengwa ni 100,000 liters na hii matungu yote ilikuwa imejaa maji zamani. Lakini saa hii vile mto ulikuwa umeharibu kila mahali, engine zote zilikuwa zimeenda. Kwa hiyo shida wakati ilikuwa imenyesha hii mvua ndio ilikuwa na shida, lakini zamani haikuwa na shida. Kwa hivyo kuna dona moja alikuwa umetujengea, umetufanya mzuri, lakini sasa vile wewe ulikuwa unajua hii mto vile ilifanywa, hakuna maji. Unaona vile kina mama wanakaa, shida ni maji. Pande nyingine tu kwa sababu hata serikali umetusaidia juzi, walikuwa wameletewa chakula, wameletewa kidogo. Saa hii ile shida kubwa hapa ni maji. Injini zote zimeenda na pipe zote zilikuwa zimeharibika. Banda ya hospitali tangu siku ile county ilikuwa wamefanya na hii hospitali, daktari ilikuwa moja tu peke yake. Mara anakuja mara anaenda, mara anakuja mara ripoti tumesema mara mingi. Tumewaeleza mara mingi, lakini saa hii daktari haiko. Kwa hivyo saa hii ugonjwa inakuwa imezidi. Kwa hivyo sasa ile shida kubwa hapa Kuno ni maji tu peke yake. Hii nyingine hakuna mingi sana.
Asante sana, huyo ni chifu. Chifu, tunashukuru sana kwa muda wako. Ni Chifu Murshid kutoka eneo hili la Kuno. Na nikikupatia historia ndogo tu ya dakika moja labda katika eneo hili ni kwamba mji huu haujaweza kubuniwa na serikali, umeweza kubuniwa na mtu ambaye ni mfanyi biashara mashuhuri kutoka kaunti ya Garissa. Hakutaka labda tutaje jina lake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba aliweza kujenga kituo cha polisi, aliweza kujenga hospitali, aliweza kujenga shule katika sehemu hii na kutengenezea ukulima kama kitega uchumi kwa jamii ambao wanaishi katika sehemu hii. Kwa sasa wanachohitaji jamii ya eneo hili ni kuhakikisha kwamba labda wanapata usaidizi kutoka kwa serikali. Licha ya labda kusaidiwa na mfanyi biashara huyo, wangependa sana labda serikali ya kaunti au serikali kuu kuweza kuingilia na kuwasaidia jamii ya eneo hili ili waweze labda kubadilisha maisha yao kutoka ufugaji hadi ukulima. Wambua.
Naam, asante sana Hamza Yusuf bila shaka kwa hiyo taarifa. Kaunti ya Garissa ni ya pili kuathirika zaidi baada ya kaunti ya Tana River, ikiwa ni shule 49 ambazo zimeathirika katika kaunti ya Garissa na 71 katika ile kaunti ya Tana River. Kwa hivyo basi, asante sana Hamza Yusuf kwa hiyo taarifa ambayo umetupa hapo kuhusiana na hali ya mafuriko katika kaunti hiyo ya Garissa. Mtazamaji, basi kufikia hapo ningependa kupata mapumziko kifupi tu, lakini basi ni kuarifu ni kuwa tuna taarifa ambayo tunasubiri kuhusiana na mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu humu nchini ambao wanatarajiwa basi kufanya mazungumzo na wanahabari na kuwapa taarifa nyingi zaidi mtazamaji kuhusiana na hali ya mgomo humu nchini na ni wapi ambapo wamefikia na iwapo wamefikiana kurudi shuleni na ama serikali imeweza kuwapa upande wao, yani yapi ambayo wanaweza kutoa kati ya yale makubaliano ya mwaka 2017 kufikia mwaka 2021. Kwa hivyo basi ni taarifa ambazo tutazipokea baada ya haya mapumziko. Mtazamaji, naomba usiende mbali.